Wajibu wetu ni kutatua matatizo. Nitaanzia Songosongo nilikoenda. Hata waliofanya vibarua vya ulinzi pale nao hela yao haijalipwa miaka chungu mzima. Kwa hiyo TPDC ndani ya mwezi wa Disemba hawa watu wote wao wamelipwa hela zao. Wale wananchi hawana kivuko tu cha kuwatoa pale kwenda Kilwa makao makuu ya wilaya. Tumekubaliana TPDC, Pan African Energy, sijui na nani wote mlioko kule mnaofanya kazi kule, tuhakikishe tunatafuta kivuko tuwapatie usafiri wananchi wa Songosongo wa kutoka Songosongo kwenda Kilwa. Tumekubaliana tuchukue umeme kutoka Pan African Energy ule tunaotumia kuendeshea mitambo kiasi fulani, pamoja na huku TPDC tuwape umeme kile kijiji cha Songosongo na ile kata wapate umeme kwenye maeneo yao. Tunafanya hivyo ili wananchi wajue uzuri wa kuwa na miradi hii kwenye hayo maeneo. Nimelisema hilo, nalisema kwa Msimbati, Msimbati na Madimba. Wamenisimamisha wale wananchi, utafikiri ule mradi umeanza jana. Wana malalamiko mengi na yote ya msingi. TPDC atatafuta fedha, mtafanya MOU na halmashauri tujenge kituo cha afya kizuri cha kisasa huko. Wana kituo cha polisi ni kama gofu, kikarabatiwe, wawe na kituo kizuri. RPC tumezungumza, atatupa michoro na kila aina. Tatu, pale watu wanapokaa pako giza. Tumewaambia REA wabaki kule, waanze survey. Jana wamekamilisha survey, REA wanaanza tarehe 18, mkandarasi aanzie Madimba na Msimbati, tutandaze nguzo za umeme, tuwapelekee umeme. Na wale wasitegemee umeme wenu unaotoka huku Mtwara wenye matatizo mengi, utoke MNP na mwingine utoke TPDC hapa Madimba, tuwapatie umeme wa uhakika usio katika katika. Huko tunakoenda tutatafuta gari la polisi, tutatafuta na ambulance, tuwapelekee wale watu polepole.